Shinda. Pengine kuna ugumu wote ambao Yanga pengine wanaweza kaingia nao kwenye mchezo.
Of course kwenye mechi kubwa kama ile always kuna ugumu. Leo Simba kashinda, lakini unaweza kuona second half wamecheza Kagera. Kwa hiyo always kwenye mechi kubwa hasa ya ushindani kuna ugumu siku zote. Hata ukimfunga mtu goli 10 inafikia mahali unaweza uka-identify kama benchi la ufundi la weledi lazima wata identify uzuri wa opponent. Kwa hiyo katika mechi kama ile hakuna wepesi. Simba hawezi kupata wepesi, Yanga hawezi kupata wepesi. Lakini ukizingatia mentality ya hizi teams zinapokutana, na ndio maana tumeshuhudia mara kadhaa, miaka kadhaa, Yanga inaweza kuwa mbovu ikaresist katika mpira mkubwa ukashangaa na ikamfunga Simba. Simba inaweza kuwa mbovu lakini ikiwa na wachezaji, Yanga na wachezaji wazuri wakaresist wakamfunga. Kwa hiyo kwenye dabi hakuna predictions za namna ile. Tunachoangalia ni mizania. Wana culture namna gani, wana utamaduni upi, kwenye mfumo upi, na ni katika gani au ni katika mfumo upi wako comfortable zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni kiufundi, lakini wanaweza kudecide ni walimu. Kuna kitu tunaita pre-game routine. Sasa pre-game routine session mara nyingi ndio itatuonyesha mechi ya Jumamosi itakaa namna gani. Huku tunaweza tukasema kwa kutumia experience, knowledge ya mpira, lakini otherwise walimu wanajua zaidi. Hata leo ukisema ufanye prediction ya kikosi unaweza ukaferi. Unamkumbuka Sir Ferguson, watu walikuwa wanasema mechi ngumu atamleta huyo, anamleta mchezaji mwingine, and that is coaching behind football.
Kisaikolojia unaongeza hari kwa wachezaji, hakuna shaka juu ya hilo kwamba mnaenda katika mechi ambayo ni kubwa, ni gumzo, yenye ushindani mkubwa sana, yenye pressure kubwa sana ndani, nje ya uwanja, lakini mkiwa na matokeo chanya kutoka katika kwa mpinzani ambaye ametoka kukabiliana naye, nafikiri ni jambo zuri sana kwa saikolojia ya wachezaji kwamba wanataka kuendeleza kile ambacho wamekifanya kabla ya mchezo dhidi ya watani wao wa jadi. Kwangu nafikiri inatoa hamasa kwa wachezaji, lakini kuwa na saikolojia nzuri jambo moja, approach ya mechi ya mpinzani huwa ni jambo lingine, kwa sababu hamna kitu kizuri kama mwalimu kwamba ana approach mchezo. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga, tunazungumzia wachezaji wa Simba kwa maana ya mwalimu Sven anakwenda katika mechi dhidi ya Yanga akichagizwa na ushindi, lakini bado anakuwa na mtihani mkubwa sana. Namna gani ana approach mechi, kafanya homework yake vizuri kujua strength za Yanga ziko wapi na madhaifu ya Yanga yako wapi. Hiyo inakuwa ni nje kabisa ya mchezo wenyewe ambao mara nyingi wakati mwingine inawezekana ukawa na mfululizo mzuri wa matokeo, lakini ukakutana na mpinzani wako na usiweze kupata matokeo mazuri pia.
Nilitegemea kwa sababu ukiangalia performance wise, hapana shaka Simba performance wise wamethibitisha ubora, kwa sababu hata ukiangalia nafasi ambazo walizotengeneza, wametengeneza nafasi nyingi. Utakumbuka kipindi cha kwanza nafasi ambazo hata kama John Bocco angekuwa kwenye accuracy rate yake ingekuwa kiwango cha juu, pengine yeye tu peke yake John Bocco kipindi cha kwanza angeweza kufunga magoli hata mawili au matatu. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Simba waliperform kwa sababu wametengeneza nafasi, ingawa katika nafasi walizotengeneza moja ndio kama hiyo pale Dilunga aliyopata penalty na nyingine ndio hiyo ambayo waliofunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha kati ya Kagera Sugar na Simba. Kagera Sugar falsafa ambayo wanaitumia inafanana na falsafa ya Simba kwa maana ya umiliki wa mpira, lakini tofauti ni ile wanaita kucheza objective football kwa maana ya mpira wa malengo. Kwa hiyo ndio maana sababu unaweza kuona Kagera Sugar wanaingia ile kwenye nafasi ya 18 yard ya Simba, lakini wana piga back pass. Wakati ukiangalia Simba ambao wanacheza mpira wakiingia eneo la 18 yard, maana yake ni kwamba lazima kuwe na uthubutu wa kuriski. Sasa kiwango cha kuriski ndio kinachotofautisha kati ya wachezaji ambao wana uzoefu na wachezaji ambao hawana uzoefu. Ndio sababu unaona kina Chama muda mwingi wanakuwa wana uwezo wa kuriski, kwa sababu maeneo ambayo yanaruhusiwa kuriski ni maeneo ambayo kama akikugusa amini beki akikugusa itasababisha penalty, kitu ambacho kinatoa manufaa kwa mchezaji ambaye ana experience.
Ndio. Simba ilikuwa haina utulivu, iliweza kupoteza michezo miwili na mpaka leo imeshinda, lakini Yanga wamedraw katika mchezo uliopita. Sasa kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi, labda taswira hii timu hizi zinaingiaje? Simba ameshinda, Yanga ametoa sare.
Of course siku zote huwa kila mtu katika mechi za Simba na Yanga anapokuwa akashinda mechi za nyuma huwa anakuwa na confidence zaidi. Kwa hiyo Simba of course wamerejea katika nafasi yao, kwa sababu mwalimu anachofanya mwalimu wa Simba ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kama ambavyo kocha Yanga alikuwa anafanya, kwa maana ya kuwajenga saikolojia ili itakapofika dabi hiyo ya tarehe 7 Wawe yani psychologically wawe na confidence, kwa sababu siku zote confidence huwa ina mchango mkubwa sana kwenye dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Ukiingia confidence yako ikiwa chini, maana yake ni kwamba mara nyingi mpinzani wako ndio huwa anakuwa na win kupitia ile psychological advantage. Kwa hiyo ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba kocha anachokifanya amewajenga kisaikolojia, na kama hivyo leo wameshinda, maana yake ni kwamba wataingia kwa kiasi fulani psychological atakuwa vizuri. Wakati hali kadhalika ukiangalia kwa upande wa Yanga, ndio wamepata sare kule mechi na Gwambina, lakini bado kwa kiasi fulani psychological wana advantage na wao, kwa sababu kwenye ukiangalia performance wise, hapana shaka bado wamekuwa wakitegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wakati Simba wao wana timu, lakini Yanga bado wanakuwa wanategemea mchezaji mmoja mmoja. Lakini kikubwa ni psychological advantage ambayo timu zote mbili imeonekana kwamba kwa sasa makocha wamejitahidi kuweza kuwajenga wachezaji kisaikolojia.
Ndio, Yanga wamekuwa na safu bora sana ya ulinzi. Labda unadhani Simba kwa namna washambuliaji wao wanavyocheza wakina John Bocco wanaweza kuisumbua labda katika mchezo huu?
Kwa Simba kizuri kikubwa ambacho walichonacho Simba ni kwamba wao of course kwa miaka takriban miwili mitatu wamekuwa na safu ya ushambuliaji ambayo haitegemei mchezaji mmoja. Ndio hata kama Bocco wanafunga au Kagere anafunga, lakini bado kina Dilunga wanafunga, kina Chama wanafunga. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa nafasi kwa mchezaji yoyote anayeingia kwenye eneo la 18 yard aweze kufunga. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Simba wanamtegemea mchezaji fulani. Hasa hiyo ni changamoto kwa safu ya ulinzi ya Yanga ambayo unaweza kusema kwamba itajikita labda kumkaba Bocco tu. Hapana, ni lazima wazuie washambuliaji wote wa Simba, kwa sababu Simba siku zote wakiingia na 4-3-3 maana yake ni kwamba wale watatu wa mbele yoyote akipata nafasi anafunga, na hata hawa watatu wa safu ya kiungo, hata kina Mzamiru wakipata nafasi huwa wanafunga. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile mechi itaamuliwa na safu ya ulinzi, yani ubora wa ulinzi. Kikubwa katika mechi ile ni teamwork, kwa maana ya namna gani timu itacheza kitimu kwenye kushambulia na namna gani timu itacheza kitimu kwenye kujilinda.
Yanga ni mikubwa, tunamwona Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro. Kwa upande wa mabeki na wakabaji mmejipangaje?
Hiyo midfield ya Simba mama, umeiona? Kuna watu, nikisema kuna watu nadhani unanielewa, manake siwezi kusema. Kuna watu wanajua mpira mpaka wamepitiliza kwenye midfield ya Simba, na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie wote tuamke salama, Jumamosi tuwe salama, ili tuwe wazima, tuje kucheza kabumbu, watu wafurahi. Biriani ya ngamia utaiona siku hiyo.
Mwina Seif, mechi iliyopita mlimpiga mtu 5, mechi ya leo mmempiga mtu goli 2.
Namba.
Hii maana yake nini? Mnaashiria nini kuelekea Jumamosi?
Tulishituliwa kule Sumbawanga, tukaja Ruvu Shooting tena katutonesha kidonda, tukajipanga, tukajua kumbe kuna baadhi ya principle, kanuni za mpira sisi tumezidharau kwa sababu ya ubingwa wa mara tatu mfululizo, tumelewa mafanikio. Kwa hiyo tumerudi tena kwenye mpira, tumejaribu kutengeneza wapi tumekosea na wapi tunapaswa kuimarika, na tumejiimarisha, tumeonyana, tumejipanga. Palipokuwa na dosari, mimi kama mwenyekiti mpaka nimefukuza na baadhi ya kwenye benchi la ufundi na nimejiweka vizuri.
Kwa wewe ndio ulihusika kuwafukuza, kuwatimua.
Sasa mimi si ndio mwenyekiti, hata kama alitimuliwa na mtendaji, mimi ndio bosi wa Simba.
Ndio, Yanga wana defense ngumu sana. Labda mnadhani forward line ya Simba itaweza kuwasumbua hiyo Jumamosi?
Sijaiona defense ngumu ya Yanga. Yanga ipi? Hii yani hii iliyofungwa goli 4 na Simba ndio naizungumzia wewe au nyingine?
Yanga Africans kwa sababu wamefungwa magoli machache. Ile ya msimu uliopita na ya msimu huu wanasema ni ngumu kwa sababu imefungwa magoli machache.
Yanga tangu 2035 ni Yanga hiyo hiyo, hakuna ya msimu uliopita. Tangu 35 mpaka leo imepita misimu mingapi? Ni Yanga Afrika.
Ndio, kwa hiyo kama mliipiga 4 msimu huu mtaipiga ngapi?
Labda wewe unaongelea Yanga nyingine, sio ile iliyofungwa goli 4 na Simba.
Hiyo hiyo iliyofungwa goli 4 mtaifunga goli ngapi msimu huu?
Sasa wanatufanyaje Yanga?
Mbona kama unatetemeka?
Nitetemeke mimi tena? Kwa Yanga naweza kutetemeka kwa Azam, sio Yanga Afrika.
Lakini tumemwona Chama anatoka anachechemea, unadhani atakuwepo katika mchezo huo?
Chama simesajili wachezaji 30 bwana. Ya Chama atakuwepo tayari, na inawezekana kwa uwezo alionao na uelewa wa mpira alionao, amepata maumivu kidogo, akaona afadhali atoke aweke akiba ya Jumamosi.
Shukrani sana mzee wangu.
Inshallah tuombeane kheri, tuamke salama, Mungu atuamshe salama, Mungu atupe uhai, atupe afya. Jumamosi hapa watu wapate biriani kwa ngamia.
Wape neno lako la mwisho hao Yanga.
Mimi nasema Yanga waje wamejiandaa Kupigwa bakora ili tuchukue point 3. Sisi kazi yetu sisi tumekwisha sema mwaka huu tunataka ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Na mimi mwenyekiti nataka kuweka record. Nimekuwa mwenyekiti na nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mimi sina rekodi ya pesa. Sina rekodi. Mimi nikija Simba ujue nimekuja kucheza mpira.
Bingwa.
Ubingwa mara 4 nikiwa mwenyekiti.
Lakini baada ya mechi hamtamfukuza mtu.
Baada ya mechi tumeshinda, unamfukuzaje sasa?
Natuahidi hamtamfukuza mtu.
Baada ya mechi unamfukuzaje mtu mmeshinda?
Tutakutana siku hiyo basi.
Tuombe khairi, ndio maana nasema Mwenyezi Mungu atujalie.